Kiukweli nilibadilisha tu price yangu where I used to charge back in the days, ikabidi nibadilishe sababu niligundua kwamba Afrika Mashariki wakija wasanii wa nje ya nchi kama kutoka America, wakija wasanii kutoka nje ya East Africa wanalipa fedha nyingi, alafu tukija wa East Africa hatulipi malipo mazuri. Nikasema kwamba so lazima nilipe malipo ambayo nafikiri nastahili, la sivyo siji. Sasa kwa zinakuja offers tofauti tofauti, sikuweza kufikia ile nilokuja na kwanza katika shughuli tofauti, ilifikia ofa yangu kafanya. Hawa pia promoter serious au waandaaji serious nao, ndio maana nimefanya. So just katika kutengeneza value ya brand.
Mambo vipi na kuaje, mtazamaji wa EMP Digital bwana, leo tumekuja tena na Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kutuwakilisha, kuiwakilisha nchi sehemu tofauti tofauti, na ni moja kati ya msanii ambaye yupo kwenye A-list ya mastaa wa Tanzania ambaye ana misimamo yake. Tunafahamu Diamond ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya show kwa gharama kubwa sana. Sasa amejibu bwana swali ambalo ameulizwa ni kwa nini ameblock show au amesitisha show za Kenya. Akasema Kenya bwana walikuwa amelijibu kiuzuri kwamba Kenya wana tabia ya ku appreciate wasanii ambao wanatoka nje ya East Africa na wanawalipa mkwanja mrefu. Sasa alivyobaini hilo, alivyogundua hilo, akasema hatorudia kufanya show kama hajalipwa kiwango ambacho wanalipwa wasanii kutoka Amerika, Nigeria na sehemu nyingine. Sasa tunafahamu pia Alikiba aliwahi kufanya show moja na Chris Brown na Wizkid pale Nairobi. Swala ambalo Alikiba alikuwa analilia au anasema ni hili hili ambalo Diamond pia amekuja kulisema sasa hivi kwamba kitu ambacho kimesababisha yeye hafanyi show za East Africa sana ni kwa sababu ya malipo ambayo anapewa, yani dau ambalo anatangaziwa linakuwaga dogo, ndo maana anaamua kusitisha show za East Africa. Tunafahamu Wasafi Festival inaendelea, imepita mikoa kadhaa, lakini pia imefanya vizuri wilaya kubwa. Wasafi Festival ni moja kati ya platform ambayo inawapa nafasi wasanii wengi kufanya vizuri au kufanya performance kubwa sana ambazo zinaendaga viral sana. Sasa tunafahamu pia Wasafi Festival ni moja kati ya show ambazo zipo chini ya Diamond Platnumz na Wasafi TV and Wasafi Media. Sasa tunaendelea kumpa heshima yake Diamond na tunaendelea ku appreciate namna gani ambavyo anazidi kuonyesha kwamba Bongo Flava inatakiwa kuheshimiwa kwa kiwango hiki. Sasa baada ya Diamond kuposti hili swala ni kwamba watu wamekuja chini pale wamecomment mambo mengi, wakawa wanasema Diamond bwana, unajipenda sana. Tunakumbuka kwa Juma Nature uliwaka sana, wakasema Juma Nature anastahili kupata kiwango ambacho ulimwambia au ulimtangazia kumpa cha 500,000 kwenye show ya Wasafi Festival. Sasa hata wewe pia ulistahili hicho kiasi ambacho ulikuwa unapewa huko, hukutakiwa kukataa shows na nini na vitu kama hivyo. Kila mtu ana condition zake, lakini kila mtu ana mipaka ya kazi zake na ana mipangilio ya kazi zake. Ndio maana hata Juma Nature pia alikataa hiyo show. Sasa na Diamond yuko sahihi kwa upande wangu kuweka dau ambalo linalingana na wasanii wengine kutoka Amerika na Nigeria. Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital. Share, like and comment.